Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.
Majani ya mchungwa yana virutubisho baadhi muhimu kwa afya ya binadamu na pia unaweza kuyatumia kama tiba ya matatizo mbalimbali ya kiafya. Ili kuvipata virutubisho hivyo kwenye majani ya mti wa mchungwa, inashauriwa kunywa chai ya majani ya mchungwa. Jinsi ya kuiandaa chai hiyo. Kuvipata virutubisho hivyo, chukua vipande kadhaa vya majani ya mchungwa, vioshe na kisha uviloweke kwenye maji ndani ya sufuria. Yachemshe maji hayo na usubiri baada ya dakika chache maji yachemke mpaka uone yameanza kubadilika rangi yake kuwa ya ukijani. Yaepue maji hayo na uyaache yapoe kwa dakika chache. Baada ya hapo, unaweza kuchanganya na tangawizi au limau ili kuongeza ladha kabla ya kuyatumia maji hayo. Hizi ni faida za majani ya mti wa mchungwa. Huondoa kemikali hatari mwilini. Mwili unapofanya shughuli zake mbalimbali, unaweza kuzalisha kemikali hatari ambazo zinaweza kuleta madhara ndani ya mwili kwa kuua seli za mwili. Chai ya majani ya mchungwa husaidia kuondoa kemikali hizo na kuzilinda seli za mwili zisizurike na kemikali hizo. Kuchelewesha uzee. Faida nyingine ya chai ya majani ya mchungwa ni kuchelewesha uzee. Hii ni kwa sababu ya uwezo wa majani ya mchungwa kuondoa kemikali hatari mwilini ambazo zinaweza kusababisha seli za mwili kufa mapema na kusababisha dalili za uzee kama vile makunyanzi usoni. Chai ya majani ya mchungwa huzuia makunyanzi na kukufanya kuwa na muonekano wa kijana hata kama umri umeenda. Husaidia kuondoa maumivu na uvimbe. Faida nyingine ya chai ya majani ya mchungwa ni kusaidia kuondoa maumivu mwilini na kuondoa uvimbe uliosababishwa na kung'atwa na mdudu au kama una allergy au mzio. Pia kama unatumia chai ya majani ya mchungwa husaidia kuondoa homa na maumivu ya mwili yanayosababishwa na magonjwa mengine mwilini. Yana uwezo wa kuzuia saratani. Moja kati ya faida za kunywa chai ya majani ya mchungwa ni kuzuia seli za saratani zisikue mwilini, ila uwezo huu wa majani ya mchungwa bado unahitaji tafiti zaidi na tafiti bado zinaendelea kuthibitisha uwezo wake wa kuzuia saratani ndani ya mwili wa binadamu. Huimarisha afya ya moyo. Chai ya majani ya mchungwa ina virutubisho ambavyo husaidia kurekebisha mafuta mabaya na mafuta mazuri mwilini kuwa katika uwiano sawa unaohitajika ndani ya mwili. Hii husaidia mafuta mabaya yasigande kwenye mishipa ya damu. Kwa sababu hiyo, chai ya majani ya mchungwa husaidia kuimarisha afya ya moyo na mishipa ya damu kwa ujumla. Kinga dhidi ya tatizo la kiharusi au stroke. Kwa sababu majani ya mchungwa yana msaada wa kusaidia damu kupita vizuri kwenye mishipa ya damu kwa kuzuia mafuta kuganda kwenye mishipa ya damu, hii husaidia kukukinga na hatari ya kupata tatizo la kiharusi au stroke. Husaidia kudhibiti shinikizo la damu. Faida nyingine ya kunywa chai ya majani ya mti wa mchungwa ni msaada kurekebisha shinikizo la damu. Hii husaidia kuondoa tatizo la presha kupanda kwa kushusha presha. Ni chanzo cha nyuzi lishe mwilini. Chai ya majani ya mti wa mchungwa kama chai zingine ni chanzo kizuri cha nyuzi lishe mwilini. Nyuzi lishe hizo husaidia kukulinda dhidi ya matatizo mbalimbali ya tumbo. Huondoa sumu mwilini. Kama unasumbuliwa na matatizo mbalimbali ya kiafya mara kwa mara, inawezekana ni kutokana na sumu zimejaa ndani ya mwili. Na sumu hizo ni kutokana na vyakula, vinywaji na madawa tunayotumia mara kwa mara. Chai ya majani ya mchungwa husaidia kuondoa sumu hizo mwilini. Husaidia kupunguza uzito. Kwa sababu ya uwezo wa chai ya majani ya mchungwa kurekebisha mfumo wa umeng'enyaji wa chakula na kuchochea mwili kutumia virutubisho hivyo vya chakula kwa haraka, chai ya majani ya mchungwa inaweza kuwasaidia watu wanaotaka kupunguza uzito kwa njia salama.
Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.